Madhaifu ambayo yanakuwa yanajitokeza hususan madhaifu ya uongozi katika ngazi kubwa ya maaskofu, kama jinsi ulivyoliona tukio ambalo lililotokea hapa Kibamba. Wewe unaona kuna nini ambacho kifanyike kinaweza kikarejesha ile heshima ya maaskofu hawa, kuleta utata mkubwa ambao uliokuja kuathiri kiasi ambacho washirika wanaacha kanisa ambalo waliokuwa wamelijenga kwa nguvu moja na kuhakikisha kwamba mpasuko huo ambao umetokea, kisha mchungaji mteule aliyokuwa ameteuliwa kuweza kuondolewa katika eneo la kanisa hilo. Unadhani ni nini ambacho kifanyike kama funzo au ni nini au umejifunza kitu gani hapa kati ya visa hivi ambavyo vimetokea?
Asante kwa swali, na kiupana kuhusu hilo swali, taji kweli hao maaskofu wawe na kufikiri na waangalie madhara yanayojitokeza, kwa sababu askofu kama askofu anaweza kufanya wazo au akalitenda jambo kama kuchukulia hili na kumwondoa mchungaji, lakini hajui kwamba huyu mchungaji ndiye anayelisha kondoo. Anajua madhaifu, anajua ubora wa yule wa yule, hali kadhalika. Kwa ni vyema mambo yao au katika ngazi za uongozi kwao, askofu na mchungaji na watu wengine ambao katika ngazi zao za uongozi, basi wazirekebishe tofauti zao kabla ya kuja kwetu, sababu tofauti zao ndio sisi zimetufanya sisi tukawa tunaenda upande huu, tukachukua hatua ya kwenda upande mwingine. Kwa katika hali kama hiyo, kiukweli mimi ningetaka kuwashauri maaskofu wote ulimwenguni, kuambia jamani, waangalie wazo lao wanaloliwaza, wasiangalie maslahi ya kusema kwamba hii atakapotoka huyu basi atatuachia hiki, atatuachia hiki. Ni vyema wasuluhishe, watatue mambo yao kwanza, ndipo aje kwetu kwamba hivi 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 hivi, jamani, kutokana na hili sisi tunachukua uamuzi huu. Basi kama washirika watachukua, basi bana, jamani, msifanye hivyo, tuyasuluhishe, tuendelee kwa wamoja. Yaani ingefaa wangekuwa wanafanya hii, tunamhamisha huyu, ingekuwa vyema tunamhamisha, tunapeleka huku kutokana na utaratibu wa kanisa letu, tunampeleka huku. Basi tunamshukuru Mungu, tumekuwa naye muda fulani mpaka saa hii, amefanya mengi, ni mchungaji wetu, ni ndugu yetu, katusaidia katika hili, katika hili, na Mungu kamtumia kwa namna yake tulipokuwa pamoja naye. Lakini basi tunamhamisha huku, atakuja mwingine. Ingekuwa vyema, ili mtu unamsitisha, unamnyoa nyoa, unamtoa. Sasa hii inaleta wewe ni kwetu sisi ambao tuna huyu anayetuchungaga na anayetupia chakula cha kiroho, tunaona wewe si mtu muungwana uliye kichwa juu yake ambaye ndio askofu. Tunaweza kusema wewe hauko vizuri, kwa sababu wewe hutulishagi. Najua baba kama baba katika familia, baba yule tunamwangalia kwa jicho la tofauti sana. Akiwa anatupia chakula tunafahamu baba yetu. Akitokea baba mwingine huku, hata kama yuko juu ya baba huyu wa kwetu, huyu tunamjua. Sasa wewe tunakufahamu. Unajua kuna vitu viwili, tunakujua na tunakufahamu. Kujua yani tuna jina lake, yeye anafanya nini, kazi zake zipi, udhaifu wake mara pengine, ubora wake. Sasa huyu askofu tunamfahamu jina lake tu, huduma yake kipana bado tuko nayo. Naona yeye mchungaji ndo anamjua. Kwa namna hiyo angekuwa anatatua mambo yao ngazi kwa ngazi, juu kwa juu. Kuja kwetu anatuletea taarifa hivi hivi, jamani, na huyu anaridhia kwa amani. Sisi tungekuwa na ubaridi wa moyo, tungefanya mambo yetu katika amani na utulivu. Asante.
Nasikia pia kwamba dhumuni la kuondoka, kuna baadhi ya washirika hawakuweza kupenda jinsi ambavyo mchungaji huyu alivyokuwa akiongoza kanisa. Kuna ukweli gani katika hilo swala?
Kiukweli, ukweli wa hilo swala ni moyo wa mtu, kwa sababu mara pengine unaweza kumkwaza mtu kama wewe ni mchungaji, kama huyu mchungaji anaweza kuwa amemkwaza mtu mara pengine kwa jinsi ambavyo hata yeye mwenyewe hajui.
Sasa mimi singeisemea sana hiyo, sababu kwangu mimi nimesemea binafsi yangu, huyu mchungaji ni mtu mzuri sana, yaani mtu mzuri, mkarimu, na pia huduma yake niko safi kiukweli, nampenda kutoka kwenye moyo wangu. Lakini yule ambaye atakuwa amesema kiutofauti, basi namna yake, na hiyo kweli sitoweza kuisemea kabisa. Naam.
Amina, amina. Lakini pia kutokana na tukio hili lililokuwa limetokea kwamba mchungaji kuweza kushtakiwa na viongozi wakubwa wakiwemo askofu huyo ambaye amehusika wa hilo kanisa la CLC, jina lake tutalihifadhi kwa sababu za kiusalama. Kunatoa mwanya gani kwa watu kujifungulia madhehebu tofauti tofauti, kwa sababu hii ni taasisi na kuna taasisi nyingine na nyingine na nyingine. Unafikiri kwamba kunatoa mwanya gani kwa watu kujifungulia makanisa tofauti tofauti? Kwa mfano tumeona makanisa mengi sana ambayo yameweza kufunguliwa. Ni mengi, ni mengi, ni mengi mno. Yaani mtu anaweza akafungua ministry yake, pengine anaweza akaita Emmanuel Ministry, pamoja na makanisa mengine ambayo yaliyopo nchini Tanzania. Kunatoa mwanya gani kwa fursa kama hiyo? Kwa sababu tunajua kwamba mchungaji ameamua kutumia akili yake ya kudhariwa kuhakikisha kwamba hekima na ukarimu unaweza kutumika, na swala hili tumeliona kabisa, na mimi nikishuhudia jinsi ambavyo mchungaji ameweza kuitumia hekima yake vizuri, ikiwemo kupokea sifa kutoka kwa msaidizi wa mkuu wa mkoa ambaye ametutembelea katika viwanja hivi, ya kwamba mchungaji wenu ana Mungu, na ni kweli ni sifa nzuri sana. Ni ngumu sana viongozi wakubwa kama hawa kuweza kutoa sifa kama hiyo. Kwa tukio hili zima lililokuwa limetokea, kwamba ni mwanya gani ambao unauona umetolewa kwa watu kujianzishia makanisa kiholela?
Asante kwa swali.
Naam.
Na kiukweli mwanya upo na uko wazi, ila makanisa kwa kweli hayafunguliwi kiholela. Ila mwanya ambao unaonekana ni pale ambapo mtu sasa, hapa nafanyeje, huyu unaona hivi kayumba na nini, ngoja nichukulie, ngoja nikaabudu huku, yaweza kuwa haya hayapo. Ila ni mwanya uliopo ni mtu kuamua kusimama na huyu mchungaji, simama na mtu mwingine, labda anabaki na askofu. Kiukweli mianya ningeweza kusema iko pana, lakini mtu mwenyewe anaangalia hapa ndo napataga chakula cha kiroho na ndo napata kuridhika na kuponywa kwa hali za hapa na pale. Kwa namna hiyo basi watu wawe na mioyo ile ya kuangalia wenyewe wasije wakajianzishia makanisa bwana hivi, kwa sababu kujianzishia huduma si wewe bwana, ni Mungu huanzisha huduma ndani ya mtu ili kuweza kutoa huduma na kuwasaidia watu katika nyakati zile mbalimbali, katika hili katika lile, mtu apate kupona. Lakini sema kwa akili yangu ya ugali, nikianzisha huduma najua tu nitafeli, sitovuka. Na nirejelee msemo wa ndugu yetu mmoja jana, baba mchungaji alipokuwa anaizungumza, anasema mtu amekwepa gari moja alafu mbele akakutana na semtrela. Sasa ile semtrela alafu inakutana uso kwa uso, sasa inakuwa ndio sitofahamu.